Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. Ningependa kumpigia huyu anaitwa Baba Chantel, eh?
Baba Chantel.
Atuambie vile alikosana na mke wake lakini amesema anataka kupatanishwa na mama mkwe.
Mama mkwe.
Oh. Lakini mke wake unajua ndio ametoroka.
Yes.
Kwa hivyo acha tusikie anasemaje. Tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Baba Chantel.
Halo Bwana Gidi.
Baba Chantel, habari gani?
Salama sana Gidi.
Mbona unaogopa kutupatia jina lako? Nataka tu kuitwa Baba Chantel.
Bwana Gidi, nadhani unaelewa sisi ni wale wa maselebu. Sasa jina ikienda hivyo inakuwa ngumu.
Oh, wewe ni celeb hapo Kimilili.
Si umeona hata hiyo Skiza tune ni ile mi huwa nakuwa mwimbaji sasa, ndio maana nimebana. Alafu mama mkwe ni karani wa assistant chief.
Lakini si bado sauti yako itasikika tu ndugu yangu jamani. Si bado sauti itasikika tu.
Sawa sawa Gidi.
Haya, hebu tuambie kwani nini ilitokea hii Disemba? Na ukakosana.
Sasa Bwana Gidi, unajua Disemba sisi kwa Waluhya mara mingi tumekuwa tunatoa watoto jandoni. Alafu mama mkwe akaamua akaambia msichana wake kwamba ni request unga bel moja nikaweze kumpatia wafanyie hiyo shughuli, lakini venye unaelewa Gidi, hali ni ngumu saa hizi, hata sisi hatujapata mshahara kwa miezi 6.
Wa pole pole sana.
Sasa kwa hiyo harakati hiyo siku ya sherehe ilifika, kukakuwa na zile pesa kidogo, msichana akanunua unga yenye ilipatikana akaenda naye, tukaelewana kwamba akifika nyumbani aende the prior day, alafu baada ya hiyo shughuli yake akaweze kurudi. Lakini venye msichana alifika huko akaanza kubadilika, hata nikimpigia simu haongei na mimi, akalalia huko siku ya pili. Sasa mimi venye nilimpigia simu kumuulizia, akasema kwani niko nyumbani, unafikiria niko pande gani? Si uache nikae nyumbani. Kisha kidogo mama mkwe pia akanipigia akasema mimi nachunga msichana, sitaki msichana akae kwao, sitaki aende kwao. Nikanyamaza. Alafu akakuja tarehe 23. Sasa venye alikuja hiyo tarehe 23 tukajaribu kuzungumza mambo yangu na yeye tukamaliza. Nikidhani ameisha, yeye akapigia mama yake simu na mama yake akanipigia simu, mama mkwe akaniambia amevumilia na mimi na amechoka na mimi.
Kwa hivyo baada ya hapo ndio sasa akatoka akaenda kwao.
Sasa mimi nitoka kazini hiyo tarehe 25 ya Christmas.
Nataka ufupishe story kwa sababu ya time, eh. Kwa hivyo alitoka akaenda kwao, eh.
Alitoka akaenda kwao, nikatoka kazi nikampata amepack kila kitu chake including na vitu zingine ndogo ndogo za nyumba hizi ameenda.
Vyombo, sufuria zote.
Kifagio, stove. Sasa kwa hiyo harakati nilijaribu kumfuata, ikawa sasa ugomvi na mama mkwe, hataki kunisikia, anataka yani, ikawa tu ugomvi mwingi hapo, na nikaamua nikanyamaza, nikawapa wiki
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani? Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka 3.
Miaka 3. Mna watoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Alienda na huyu mtoto?
Alienda na huyu mtoto, lakini hata nikijaribu kupiga simu hataki wape mtoto simu nimsalimie. Yeah.
Okay, kwa hivyo ungependa kupatanishwa na mama mkwe, eh?
Ningependa kupatanishwa na mama mkwe kwa sababu msichana wake hatukugombana na mama mkwe ndiye alichukua msichana. Sasa mkinipatanisha na yeye najua msichana atarudi na familia yangu isirudi.
Okay. Kwa hivyo unashuku kwamba huenda ni kwa vile haukuwa na uwezo wa kuweza kuwanunulia labda unga ndio labda ilileta shida.
Ingeleta shida kwa sababu alikuwa ananipigia simu akisema mtoto ako karibu kwenda shule ya sasa nilikuwa nikimpea pesa akikula, nimeacha mtoto anataka kwenda shule. Akaanza kuzungumzia hiyo maneno mara mahari,
Mtoto mgani anafaa kwenda shule? Yaani huyu mke wako.
mtoto wangu anafaa kwenda shule. Sasa akasema mtoto akishaenda shule hatutapata nafasi ya kumpa akikula. Yeah.
Haya, basi hebu shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Asante sana Gidi.
Usikate simu, eh?
Asante.
Haya, shikilia kidogo tu, baada ya kama moja mbili hivi tunamtafuta mama mkwe. Ningependa kumpigia mama mkwe ambaye anaitwa mama nani yule? Mama Dina.
Anaitwa Mama Dina.
Ili waweze kuongea na
Please enter your complete PIN number.
huyu ndugu
Baba Chantel.
Baba Chantel anasema yeye ni celeb hapo Kimilili.
Celeb.
Kimilili na kuanga na maselebu wengi by the way.
Kweli eh?
Hey, Kimilili. Wacha tusikie yuasemaje.
Hello.
Halo Mama Dina.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo? Kuna kijana mmoja ametutumia SMS hapa. Anatuambia alikuwa amekukosea kidogo na anasema angependa kuomba msamaha. Anaitwa Baba Chantel. Unamjua?
Namjua.
Hata yuko hapa kwa line. Baba Chantel.
Yes, Bwana Gidi.
Sitaki. Ona, wacha nikwambie.
Hebu niambie Mama Dina.
Mwambie huyo mwambie tu hivyo, Mama Dina amekataa hiyo ujinga hataki.
Oh.
Yaani nakwambia huyo mtoto analaka discipline kabisa, na kama amenifikisha mahali kama hapo nitachukua hatua, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye alikosana na bibi yake.
Ah.
Hataki mtoto yangu akuje nyumbani, sijui nini, hataki mtoto yangu afanye kazi. Kwani nilifunza mtoto yangu akae kwa meko? Haya, kitu ya pili, anataka mtoto wa miaka 2, msichana aenda amfanyie nini? Mwambie mimi namlelea mtoto wake na sitaki any disturbance, ama maneno itaenda mbele, atalipa vile aliharibu msichana yangu. Sina hiyo, hata kama ni mtoto wa kutulia wiki 2 sijui ngapi, si atulie hata maneno ipumzike.
Okay.
Kwani anaenda anajionyesha kwenda haraka kwa nini? Sitaki hata kuongea na yeye, ameniharibia heshima, heshima, heshima kabisa.
Ana mbio. Ana mbio sana.
Na nina take advantage. Kama amenifikisha mahali kama hapo, na mimi nilimsamea, hata sina, ninasema nikimpeleka mbele atanilipa nini?
Oh, okay.
Sasa kama yako na haraka, wacha pia mimi nichukue hatua.
Okay, labda nikikuelewa Mama Dina, shida yake kuu ni kwamba hataki mtoto wako akutembelee, yaani huyu mtoto wako ambaye ni mkaka.
Unaona, wacha nikwambie, huyo mtoto ni yatima.
Niambie.
Hao watoto wanastahili mimi nifanye nini? Nifanye kila kitu na hao. Yaani yeye anafikiria nilifunza. Mwambie mama bado anaumwa na hiyo roho, usimharakishe, mwambie hivyo.
Oh, atulie atulie.
Kama mwambie asiniharakishe na sitaki. Si alinitumia message akasema nimpate kwa chifu nimpelekee mtoto wake. Tena amenifikisha mahali kama hapo. Na mimi mwenyewe nitampeleka mbele. Si aliniambia mimi naweza kumpeleka wapi?
Okay.
Huyo mtoto analaka discipline. Alikuja kwa boma yangu bila sheria, anakuja kufanya ati ana harass watu achukue mtoto.
Ah.
Na mimi siko. Yaani kwa nini anajipeleka haraka hivyo? Hata nyinyi mnafanya hivyo. Kwa nini mtu asitulie? Watu wanawachana hata miaka ngapi na wanarudiana. Na yeye mwenyewe ndiye anajiharibia. Na nimeona.
Okay, Mama Dina nakuelewa. Yaani ana mbio, ana haraka sana. Angetulia.
Analaka discipline tena ananitusi mbele ya ofisi.
Ah.
Ananiambia ati mtoto yako ulienda kumtafutia bwana.
We.
Ananiambia mbele yake ati mimi napenda pesa. Wacha aende atafute mwenye apendi pesa.
Hiyo nayo ni kukosa discipline. Hiyo ni kukosa discipline.
Yaani ana lack discipline huyo mtoto.
We.
Na mwambie kama anaendelea kunisumbua ninampeleka, kama hana discipline nitampeleka.
Na ndio maana hebu ngoja kidogo Mama Dina.
Mimi ni mtu wa sheria.
Ngoja. Hebu ngoja kidogo Mama Dina. Ama ndio maana ameficha jina yake. We Baba Shanta, hebu nipatie majina yako kamili. Kwa sababu Daniel Musamali.
Mimi naitwa Daniel Musamali. Musamali. Yeah.
Taki hiyo maneno, nimechoka. Nimechoka, wacha aniwache mimi nitafutie watoto wangu.
Daniel Musamali. Okay. Okay, Mama Dina.
Yeah.
Mama Dina nakuelewa na
Alisema, aliniambia hana mimi hawezi hoji na mimi kesi. Hawezi kaa na mimi atafute. Wacha aende atafute Baba Dina kwa kaburi, aende apike na aende wamwambie maneno.
We Daniel.
Yes, Bwana Gidi.
Umesikia mama mkwe bana na machungu sana.
Sitaki, nimechoka na nimechoka na huyo mtoto.
Nimesikia sana.
Ha?
Analaka discipline, sitaki hiyo maneno. Sitaki kabisa. Tena akienda up to the extent naenda kuweka yeye ndani vile aliharibu mtoto wangu. Alikuwa amefanya form 4 ilifaa aende college. Na nikamwacha nikamsamea, na tena anaendelea kunisumbua. Yaani ananiona mimi hakuna mwenye ananisaidia, sheria iko. Sitaki, si walimuita kwa chifu akakataa kwenda. Akinipeleka hapo ndio itakuwa nini? Nimechoka na maneno yake. Na mtoto hakuna. Wacha wamlelee mtoto ifike 18 years, hata ataenda mwenyewe na miguu. Halo?
We, nakusikia Mama Dina.
Tumesikia mtoto wa miaka 2 anastahili akae na nani kulingana na sheria?
Na mama. Hiyo hata mimi hata iwezekana haiwezi ruhusiwa.
Na mama. Sasa mwambie aelewe, mwambie sheria vile iko. Huyo mtoto akikuwa mkubwa ataenda tu na miguu yake kwa.
We Daniel. Aya. Mama Dina, hebu ngoja kidogo nimuongeleshe kidogo tu. We Daniel.
Eh?
Yes Bwana Gidi.
Umesikia vile mama mkwe anasema ana machungu sana na wewe na tabia zako. Anasema umekosa nidhamu.
Bwana Gidi, mimi namuelewa.
Na usilete story nyingi. Kwa ufupi tu.
Namuelewa anakuanga na hizo speed. Na unajua sasa the more anaongea hivyo, unajua hata ndio maana ananyamaza.
Wewe ndio uko na speed, wewe pia uko na speed. Anasema hivyo.
Nikiongea kitu anafika mahali anaanza kusema nimekosa heshima.
Sasa wauli kama wanasema anasema nikisikia hivyo asijaribu kunisumbua na ninachukua step forward. Sitaki anibani, mimi niko na shughuli ya kufanya, kwani yeye anafikiria mimi nitafuata kumfuatilia yeye? Mwambie vile watu wanaishi kwa boma na umwambie watu kama wamekosana, watu
Aya, Daniel. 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 Daniel.
Yes Bwana Gidi.
wao wanatulia, kila mtu apoe roho yake. Lakini hiyo kuniambia ati mimi ananijuaje ati niko na speed?
Aya.
Anajuaje ati niko na speed ndiye asema anakuanga na speed hivyo? Wacha aende atafute mama mkwe mwenye ana speed na asinisumbue. Tena nikisikia ingine nampeleka mbele. Tena napeleka hii ripoti amenipeleka kwa Radio Jambo na ninaenda. Ama sitaki hiyo maneno. Ananipeleka kwa Radio Jambo, kwani mimi ni nani?
Na wacha nikuulize Mama Dina, na msichana yuko hapo karibu?
Msichana ameenda kazi, wacha afanye kazi, alishe mtoto yake.
Oh, ameenda kazi eh?
Sitaki kunia, anataka ati mtoto yangu akae tu, fees yenye nililipa itarudi namna gani? Si alisema mimi napenda pesa mwenyewe alisema enda nyumbani ukae na mama yako umtafutie mpaka siku ile atatosheka ndio ukuje.
Na Mama Dina, wacha nikuulize, uko na watoto wengine ama ni huyu tu?
Sasa hiyo heshima, si kuna watoto wengine, niko na watoto wengine.
Oh, ni wao pia wanafanya kazi ama bado wadogo?
Kuna wakubwa wanafanya, lakini sasa kuna wengine wadogo, na asinisumbue. Mimi ni mama mjane, nitafutie watoto. Sitaki anisumbue.
Okay. Haya, bwana Daniel.
Sitaki.
Daniel.
Yes Bwana Gidi.
Mama mkwe amesema hataki kusumbuliwa. Sasa sijui unasemaje?
Mimi nilikuwa naomba tu hata nikitaka wanipe tu nafasi ya kuongea na mtoto. Ndio maana nilikwambia mimi na msichana hatuna issues na hata hatujagombana. Sasa kwa sababu ni mama mkwe anafaa nimheshimu. Mimi nilikuwa namuomba tu akaweze kutulia. Unajua anaenda haraka, mara anaenda mbele, mara wapi, hata ukae kina msichana haijajua. Jana ananiambia usiku ati
Sasa anasema uko ijajua, anasema uko ijajua.
We Daniel, Daniel, Daniel.
Ye mwenyewe ndiye alienda kwa kazi akachokora msichana, ndio nikaenda na yeye mbele, ama anasema ati uko ijajua. Wacha atafute uko. Mimi ndio mama mzazi, baba mama.
Daniel.
Uko gani yenye anataka? Ati uko ijajua.
Bwana Gidi.
Sitaki hiyo maneno, wacha. Anaongea na mtoto wa miaka 2 kila wiki, ati kila siku niongee na mtoto. Mtoto wa miaka 2 anaongea na yeye kumwambia nini? Ati niongee na mtoto, niongee na mtoto. Miaka 2 anaongea na mtoto. Ni tena mwambie wacha huyo mtoto akue, atafute ng'ombe ya mtoto watampea.
Lakini Mama Dina labda nataka tu kucheza na mtoto, abuju buju buju, abuju buju buju, kitu kama hiyo jamani.
Huyo mtoto anacheza na yeye ni mchezo gani anataka kucheza naye?
Si ni mtoto wake jamani, aguze guze tu acheze cheze naye. Eh?
Acheze na yeye aje.
Abuju buju, abuju buju.
Sasa wewe ukiona hiyo ni wacha aende. Yaani amejifanya kukua mkubwa lakini akili yake bado ndogo. Asinisumbue. Nimechoka.
Haya. Hii patanisho imekwama, hatuwezi endelea. Kwa hivyo mimi naomba Bwana Daniel, naomba nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri.
Yes Bwana Gidi.
Lakini mimi najua Mama Dina bado amekasirika kwa sababu ya masuala fulani ambayo labda umefanya na labda wewe kujibizana na yeye na labda kumkosea heshima.
Yes. Bwana Gidi.
Unafaa kuelewa kwanza yeye ni mama mkwe na labda amelea huyu mtoto. Kwa hivyo ana machungu kwamba yeye ndiye amelea huyo mtoto, alafu yeye ni mjane, alafu alikuwa na matarajio fulani na huyo mtoto eh?
Sasa unaona Bwana Gidi, labda kabla tumalize, nilikuwa nasema tu yeye mara mingi ananisukuma ati sisi kupeleka mtoto shule.
Kwanza
Ako na watoto sahi watatu kando na huyo bibi yangu walimaliza form 4 but hakuwapeleka college. Sasa unajua yeye naye anaanza kuniambia mara mingi, hata mimi mwenyewe bado ndio nimeenroll juzi, sijaenda,
Ndio.
Yaani ninampeleka yeye ndiye anajua maneno ya boma yangu.
ndio nimeanza kusoma. Sasa nilikuwa namuomba pia akaweze kutulia. Unajua Bwana Gidi, hata tukikoseana heshima, yeye already ni mama mkwe juu kuna mtoto.
Sitaki hiyo.
Nilikuwa tunaomba ni tuheshimiane tu.
Yeye ndiye ananipangia mipango ya mama, ndiye aseme walikuwa wakubwa hawajawapeleka college. Yaani yeye ndiye ananipangia mipango ya boma yangu. Yeye ndiye ananipangia, yeye ndiye anajua wenye sijapeleka na wenye napeleka. Asinisumbue, vile amenifikisha mahali penye yako hapa sistahili hata kuongea naye. Eh? Ananifikisha kama yeye angejua mimi ni mother in law, ananipeleka maneno kila mtu amesikia kwa Radio Jambo, kila mtu amesikia wamenipeleka huko. Eh? Yaani hiyo ni heshima gani?
Aya, ni vile tu hapa patanisho huwa tunajaribu kuleta wawili ambao wamekosana waelewane, lakini
Heshima gani? Sasa nakwambia wache nikwambie. Mwambie asinisumbue, roho yangu itulie. Watu huwa wanakosana hata miaka ngapi na wanarudiana, lakini spidi yenye ako nayo anajionyesha na tunajua tabia yake.
Okay. Akupatie muda utulie. Aya, Daniel.
Sitaki.
Yes, Bwana Gidi.
Daniel, kuna ujumbe mzuri sana kutoka kwa mama mkwe. Amesema mpatie muda atulie. Hiyo ndio message ambayo amekutumia hapo. Kwa hivyo haimaanishi kwamba hutaweza kurudiana na mke wako, lakini mpatie time, usiwe na speed ya kuenda kumharakisha. Bado ana machungu fulani, eh?
Sawa.
Haya, lakini kwa mengi zaidi wacha nipatie na jambo nafasi wapatie ushauri, eh?
Asante.
Mama Dina, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo Mama Dina, na pole sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia.
Na alafu maneno ya mimi ni mama mkwe, sitaki any message. Hata message yenye alinitumia jana nimeforward imeenda kwa ofisi. Sitaki.
Alikutumia message ya nini jana?
Alinitumia message, nataka mtoto wangu na ukae na mtoto wako. Hiyo ni heshima gani?
Hiyo ulikosa heshima Daniel. Usimtumie mama mkwe message kama hizo, sawa?
Yaani ananitumia mimi message, mimi ni bibi yake. Tayari hiyo sio heshima. Kama anasema mama, hiyo sio heshima.
Hiyo si heshima hata kidogo, nakubaliana na wewe.
Na niwache mimi, sitakosa kulea mtoto tena, nitalea vizuri hata kushinda yeye. Nitalea huyo mtoto kushinda yeye. Na wacha nimlelee na nimlelee na sita ataona nikisema nipe sabuni yenye nitakula yenye huyo mtoto atakula, na asinisumbue.
Okay.
Watu wao wanaenda na watoto wanakata watoto wenyewe wanajileta kwao, na yani yeye anafikiria mimi siwezi lea mtoto kama huyu.
Haya, poleni sana, poleni sana. Wacha tupate na jambo nafasi watoe ushauri. Poleni sana. Asanteni sana na muwe na siku njema. We? Hey. Mpaka sasa hivi nimeanza kuonea Daniel huruma.
Kwa nini?
Huyu ni mother in law.
Yes.
Mama mkwe.
Yes.
Wololo. Na usinisumbue.
Action.